Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Angel Peter Mabula, naenda kusoma kifungu pia nitakielezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Neno la Mungu linatufundisha kwamba tunaweza kila kitu kwa sababu Mungu ndiye anayetutia nguvu. Amina. Amen.
Mungu ni kweli anakutia nguvu?
Ndiyo, Mungu ndiye anayetutia nguvu.
Mungu ndiye anayekutia nguvu?
Ndiyo, Mungu ndiye anayetutia nguvu.
Unaweza kutuambia Mungu amekutiaje nguvu katika maisha yako?
Ananiamsha salama, ananipa nguvu pia ananilinda.
Amina. Kama mtoto wa Yesu, ili uwe na nguvu unatakiwa kufanyaje?
Ili niwe na nguvu inabidi niwe naomba. Niwe naomba, niwe nasikiliza neno la Mungu. Nikiwa nikilishika neno la Mungu, nikiomba Mungu ndiye atakayenitia nguvu.
Yesu ni nani kwako?
Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Unaambia nini watoto duniani kuhusiana na habari za Yesu?
Ninawaambia watoto wenzangu wawe wanasikiliza neno la Mungu, pia wawe watoto wazuri, wawe wanasikiliza neno la Mungu.
Unaambia nini? Unawaambia habari gani kuhusu Yesu?
Yesu ndiye aliyetuokoa katika maisha yetu. Yesu ndiye anayeokoa katika maisha yetu.
Unaweza kuwapa fungu moja la watoto linalohusiana na watoto katika Biblia?
Ndiyo. Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Watoto wanawatiije, wanawatii vipi wazazi? Elezea.
Wanatakiwa watii wazazi kwa kuwaheshimu wazazi wao.
Mtoto anayeheshimu anakuwaje?
Anatakiwa awe na tabia nzuri, kila anachoambiwa awe anasikiliza, awe anasalimia wakubwa. Amina.
Kwa majina anaitwa Loveness Daniel. Katika kitabu cha Mwanzo nitaelezea ni kwa namna gani Mungu aliweza kuviumba vitu kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya mwisho. Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, nayo Roho ya Mungu ikatulia juu ya nchi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru na akaona nuru ya kuwa ni njema. Amina.
Amen.
Siku ya pili Mungu aliumba anga. Akaumba anga likagawanisha maji ya juu na maji ya chini. Kwa hiyo juu pakawa anga, maji ya chini yakawa katika bahari, mito pamoja na maziwa na hata chemchemi nazo zinatoa maji. Siku ya tatu Mungu aliumba mimea, mimea yote itoayo mbegu na matunda kwa aina yake. Kuna mimea mingine inakuwa na matunda na inakuwa na mbegu ndani yake, na hata sasa ipo hivyo. Amina.
Amina.
Siku ya nne Mungu aliwaumba nyangumi wakubwa wa baharini na kila aina ya kiumbe kinachoishi majini chini ya nchi. Kuna nyangumi, kuna kila aina ya samaki iliyopo baharini, kwenye mito na hata ziwani. Amina. Siku ya tano Mungu aliumba wanyama wote kwa jinsi zake, waendao kwa tumbo, kwa kutembea, wanyama wote wa mwituni. Akawaumba wanyama wote, pia akamuumba na mwanadamu. Akasema mwanadamu atampa uelewa mkubwa wa kuweza kuvitawala viumbe hivi vyote, na hata sasa ndivyo ilivyo, viumbe vyote vipo chini ya uwezo wa mwanadamu. Amina. Nitaenda kuleta mafungu machache katika neno la Mungu yanaelezea ni kwa namna gani Mungu alivyo mkuu na wa ajabu na tumaini jipya alilotupatia. Nitaanza na kitabu cha Wakorintho wa pili fungu la 5 mstari wa 21, nalo linaanza kwa kusema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Huyu anayesemewa hapa ni nani? Ni Yesu Kristo, ndiye aliyekuja ulimwenguni akatoa maisha yake na uhai wake kwa ajili yetu ili sisi tuwe nao uzima wa milele. Nitaenda katika kifungu cha Timotheo wa kwanza 1:15 inasema, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni ili awafie wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Kwa hiyo ninaamini katika hili, Yesu alikuja ulimwenguni ili afe kwa ajili yangu, na mimi ni wa pekee sana machoni pa Mungu. Kwa hiyo nitapaswa kumsifu, kumtukuza Mungu kwa kila jambo, maana yeye anasema shukuruni katika kila jambo. Na nitarejea katika tena kifungu cha Yohana 3:16 anasema, kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Amina.
Amen.
Nitarejea tena katika fungu la Luka 15, Luka sura ya 15 fungu la 18 inasema, nami nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye mmoja wa watumishi wako. Amina.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunapaswa kujifunza katika mafungu haya ni ya kwamba Mungu ameufunua utukufu wake kupitia Yesu Kristo ambaye alimtoa asiyekuwa na dhambi yeyote ili aje afe kwa ajili yetu sisi tupate kuwa haki ya Mungu na tuitwe wana wa Mungu. Nitamalizia katika fungu la Marko 13:27 na 28 nalo linasema, hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu, ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne za nchi hata upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Amina. Kwa hiyo hapa ili fungu la Mathayo 13:26 na 27 inatuonyesha ni kwa namna gani Mungu alimruhusu Yesu akaja akafa, ndio sisi tupate uzima wa milele, na ametuahidi kwamba hapo ndipo tutakapomwona yeye atakapokuja, atakapotuma malaika na kukusanya wateule wake toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kama tukiwa tumetenda haki yake tutakuwa wake. Maana anasema katika Warumi 13 fungu la 8, mtu akimpenda ndugu yake atakuwa ametenda mema na ametenda haki yake. Amina. Na Mungu awabariki.
Amen. Amina.
Mnaotazama wote, Mungu awabariki. Neno hili likapate kuwa wokovu kwenu, likalete baraka na matumaini katika Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo siku hii nimekuja kumwelezea Mungu na naelezea jinsi watu wenye moyo safi. Naanza. Mungu ni mfalme wetu wa mbinguni aliyeumba dunia, aliyeumba nchi na dunia na vitu vilivyopo ndani yake ikiwemo sisi, na akatupa uzima wa milele na ndiye ambaye anatulinda mpaka sasa na kutuepusha vitu mbalimbali ikiwemo anatuepusha na majanga ya kidunia na watu wabaya ili wasituzuru, anatuepusha vitu mbalimbali na kutugea uzima na kutuongoza katika dunia. Na ametugea nuru tuangaze duniani kote. Tugea nuru tuangaze katika maisha yetu. Naelezea jinsi watu wenye moyo safi. Kama ukisoma Mathayo 5:8 inasema, heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu. Watu wenye moyo safi ni kama wale ambao wanafuata maandiko ya Mungu na kutekeleza kile ambacho alichosema Mungu na kujiepusha na dhambi, wizi, uzinzi na mabaya yote ambayo yanatendeka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tayari sema nimemaliza.
Maliza.
Haya, swali. Unafahamu?
Nitajie majina matano ya wanawake kwenye Biblia.
Wanawake: Maria Magdalena, Abigaili, Jemima, Hawa.
Niongezee tena watano. Nitajie wanaume watano kwenye Biblia.
Wanaume watano: Yohana, Yakobo, Paulo, Petro, Daudi.
Endelea wafike 10.
Ili mtu ampendeze Mungu anatakiwa afanyaje?
Ili mtu ampendeze Mungu anatakiwa kufuata maandiko yake na kuachana na dhambi.
Ili siku yako iwe nzuri, ukiamka asubuhi unatakiwa ufanyaje?
Ukiamka asubuhi unatakiwa uanze na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukuamsha salama na kukugea pumzi kwa siku nyingi.
Ili uwe binti mtakatifu unatakiwa ufanyaje?
Ili binti mtakatifu anatakiwa kuachana na mambo mabaya na kufanya mambo mazuri ambayo Mungu amesema na kuacha mambo ambayo Mungu amekataza.
Kila ukienda kanisani wewe unajisikiaje?
Nikienda kanisani najisikia furaha kwa sababu nikienda kanisani naona kama nimeingia katika nyumba ya Mungu.
Amina. Haya.